Okay. Karibu mpenzi mtazamaji wa Imani Hai Online TV popote pale ulipo. Shalom, habari za muda huu? Natumaini mambo ni mazuri huko ulipo. Siku njema hii. Karibu tena katika kipindi cha Meza ya Saikolojia, na tukiwa tunaendelea kuangalia hisia ya hasira, na leo tunataka tujifunze jinsi ya kutawala hisia zako, jinsi ya kutawala hasira. Najua hasira imekuwa ni kilema kikubwa ambacho kinatesa watu wengi, kuanzia watoto, vijana na hata wazee. Kuna mtu amekuwa na kilema hiki tangu akiwa mtoto mpaka hadi amekuwa mzee, bado ni mtu wa kulipuka, ni mtu wa maamuzi mbele, anafanya vitu tu kwa hasira, kwa kulipuka. Sasa kama umepata bahati ya kufungulia chaneli hii siku ya leo, unaenda kupata dawa. Unaenda kupata dawa ambayo itakusaidia kuponya ama kupunguza tatizo hili la hasira. Ninazo njia zipatazo 10. Sistuke, nitazitaja zote kwa sababu zina manufaa kwangu na kwako katika kuweza kutawala hisia zetu na hivyo kuweza kuwa na mahusiano mazuri na watu. Njia ya kwanza, penda kupumzika. Namaanisha nini naposema penda kupumzika? Unapokuwa na hasira kali, labda umeuziwa na mkeo au na mumeo, ama umeuziwa na watoto wako na wafanyakazi wenzako, wanafunzi wenzako, au watu wote wale ambao umekutana nao, iwe ghafla au kila siku. Sasa unapopata hasira kubwa, penda kutulia na kupumzika. Wataalamu wa saikolojia wanakuambia unaweza ukavuta pumzi kwa muda na ukaanza kuipumua taratibu taratibu. Inasaidia sana kufanya ubongo kurelax, kutulia na kulainisha ile misuli ambayo inakuwa imekakamaa kwa sababu ya hasira. Lakini pia ukiwa umekasirika, fanya mazoezi. Namaanisha mazoezi kama kukimbia, kutembea. Njia hii inakusaidia sana kuweza control hasira zako. Pia ukiwa umekasirika, kwenye kupumzika huko, sikiliza miziki, sikiliza miziki mizuri ambayo ina ujumbe mzuri au miziki ambayo unaipenda. Miziki inasaidia sana kulainisha ile misuli migumu ambayo imekufanya wewe ukakamae kwa sababu ya hasira. Sikiliza muziki, miziki mizuri yenye kufurahisha, yenye kukuchangamsha, itakusaidia kupunguza mawazo, itakusaidia kupunguza ile mgandamizo uliosababishwa na hasira. Lakini pia katika kupumzika huko, angalia tamthilia. Kwa mfano, kuna maeneo ambayo ni maalum kwa ajili ya kwenda kuangalia tamthilia. Kwa mfano hapa Dar es Salaam unaweza kwenda pale Mlimani City pale. Kuna mahali unaonesha tamthilia. Sio ghali sana, ni gharama tu labda 5,000, elfu ngapi. Unaweza ukaingia pale ukaangalia tamthilia yako. Au siku hizi watu wana hizi tamthilia hata kwenye simu pia zipo, na kusaidia sana kupunguza mawazo makali na ile hisia ya kulipiza kisasi, na hivyo baada ya muda unashangaa ile hasira imeondoka na wewe umekuwa huru na umekuwa mtu mwingine mpya. Njia ya pili, badili mtindo wa kufikiri. Badili mtindo wa kufikiria. Ninaposema badili mtindo wa kufikiria namaanisha nini? Namaanisha hivi: mtu anapokuwa na hasira kali, anatawaliwa na mawazo mengi hasi, mfano kulipiza kisasi, labda kuwapiza, kutoa maneno machafu, kulaani, kuongea peke yako. Mara nyingi sio mkuta mtu yuko njiani anaongea peke yake, au mtu anaendesha gari unamkuta anaongea mwenyewe, sema huyu Abdalla atanikoma. Unakuta mwanaume anaongea sema huyu Aisha huyu, maisha mimi lazima nimmalize. Sana unajiuliza huyu Aisha yuko wapi anaozungumziwa hapa? Mtu amekasirika. Sasa unapokuwa katika mtindo huo wa hasira na mawazo hasi kama hayo yanapokuwa na kutawala, ndivyo unavyozidi kukasirika. Ukiwa na hasira, ishara hii ni ishara kwamba haupo sawa kisaikolojia. Hivyo ni muhimu kubadili mfumo wa ufikiri wako. Badala ya kulaumu au kulalamikia watu, basi jiambie mambo mazuri. Mfano, ni kweli nimeumizwa, ni kweli nimekasirika, Ni kweli Aisha amekula hela yangu, amekula nauli yangu, nimemtumia nauli na ya kutolea hajaja, lakini hata hivyo maisha lazima yaendelee, na mimi sioni sababu ya kukasirika, kwa sababu nikikasirika hii hasira yangu haitonipeleka popote, nitabaki pale pale, kama vile mtu ambaye yupo kwenye kiti cha kunyolea pale saluni, kama mnaendaga zile saluni za kiume pale, kile kiti kinakuwa kinazunguka, kinaenda hapo, kinaenda hapo, lakini hakitoki nje, kiende wapi hakiufikishi. Ndivyo ilivyo mtu anaofuga hasira. Kwa hiyo baada ya kujiambia maneno mazuri ya kukujenga na kutia moyo, basi utalipokea ile tatizo na hivyo utakuwa tayari kuanza upya. Kwa hiyo ni vizuri ukawa unafikiria vizuri unapopata tatizo kuliko ni kuanza kufikiria mawazo hasi. Tatu, tabasamu. Tabasamu. Tabasamu ama cheka, penda kufurahi. Mtu ukiwa na hasira ni nadra sana kutabasamu, bali unakuwa na uso uliokunjamana kama jangwa la Kalahari, jangwa la Kalahari, jangwa ambalo hujapata maji miaka mingi. Mtu anakunja ndita, anakuwa na matita kama matuta ya viazi kwenye uso wake. Uso wake unakosa nuru. Sasa utafiti umebaini kwamba tabasamu ni mbinu bora inayomsaidia mtu kuondokana na hasira, kwa sababu ukitabasamu inasaidia misuli kuachia na hivyo kuanza kusikia vizuri kihisia. Unapokuwa umeuziwa, wewe cheka, cheka, furahi, tafuta vichekesho, comedian, cheka, na hiyo inakusaidia wewe kurelax, kuachia na ule mgandamizo wa hasira unapungua. Nne, badili mazingira. Tunapozungumzia kubadili mazingira, hatumaanishi kwenda kwenye misitu kupanda miti au kufanya, hapana. Tunachokizungumzia hapa kwamba tatizo lako linapokuwa limetokea sehemu fulani, pale ulipo unaweza kubadili mazingira, si kwa kuyakimbia, bali unaweza ukatoka ukaenda mahali fulani ukakaa kwa muda mfupi na ukarudi. Tunapozungumzia kubadili mazingira, tunamaanisha kutoka sehemu ambayo imekukasirisha na kwenda mahali fulani kwa muda kupumzika. Unaona, hasira inapotokea pale, manake yale mazingira unaweza ukachukia, unaweza kujikuta unagombana na mtu, lakini ukitoka ukakutana na marafiki, ukakutana na mazingira mengine, unaweza kupata vitu vipya vikaanza kukufikirisha. Labda umepita njiani ukaona ajali, ukaanza kufikiria kuhusu ajali. Unaweza kutoka njiani ukakutana na rafiki yako uliopoteza naye muda mrefu, ukaanza kuongea naye, kwenda kusaidia kupunguza hasira kuliko kubaki pale pale. Tano, mazungumzo mazuri. Neno la Mungu linatufundisha kwamba neno la upole huondoa hasira. Neno la upole huondoa hasira. Ni kweli, unapokuwa umekasirika, unapoteza uwezo wako wa kawaida wa kuzungumza na kusikiliza. Hali hiyo humpata mtu yeyote. Basi jitahidi kujenga tabia ya kusikiliza na kuzungumza kwa makini. Kuzungumza kwa makini mno pale unapochukizwa. Ni bora ukanyamaza kuliko kusema wakati ukiwa na hasira, kwa maana hasira ikiisha utakuja kujuta. Wakati huo utakuwa hauna uwezo tena wa kurudisha maneno yako mdomoni na kuyatoa maneno yaliyo safi. Take care, kuwa makini. Kumbuka Herode alikuwaga na furaha, akaahidi vitu ambavyo vikuja kumtokea puani. Kwa hiyo mimi ninachotaka kuambia hapo katika, yani unapokuwa na hasira jitahidi kuchunguza kila neno unalolisema. Mimi nakumbuka nilikuwa na rafiki yangu mmoja alinikasirikia bwana. Aliponikasirikia akaniambia mambo ambayo sifanyi, lakini mimi nilikuwa positive na hiyo haikuweza kuleta shida. Tangu muda mrefu tumekuwa marafiki tangu shule ya msingi, hatukuwahi hata mara moja kugombana, lakini tulikuja kugombana kwa sababu ya vitu vya kusikia sikia, watu wanasema hivi wanasema hivi, lakini baadaye mimi sikumjibu kwa hasira, tukawa mpaka leo tunawasiliana, yeye ana maisha yake huko alipo na mimi na maisha yangu. Lakini nini kilichonisaidia? Kwa sababu mimi nilikuwa positive. Kwa hiyo hata wewe pia ukitumia njia hii ya kuwa unazungumza vizuri, mtu anazungumza vibaya na nini, anakuhamasisha au anakuchokonoa, wewe unakaa kimya, unazungumza vizuri. Sita, soma majira ya nyakati. Namaanisha nini kusoma majira na nyakati? Ushauri huu unahusu sana watu wa ndoa ama watu wa familia. Tambua ni muda gani hasa huwa mnagombana zaidi. Je, ni asubuhi au ni jioni?
Kama mara nyingi mnagombana jioni, ni kwa sababu ya uchovu. Wewe umeenda kazini, umerudi umechoka. Mkeo ameenda kazini, amerudi amechoka. Mnafika pale nyumbani mnaanza kujadili masuala ya kipato, masuala sio ya ada, wazazi nyumbani, mnaanza kugombana. Pale mnagombana ni kwa sababu mmechoka. Mkibadilisha muda wa mazungumzo, kwa mfano hayo hayo mkaanza kuyazungumza asubuhi, labda mama anamwamsha baba, okay Junior amka bwana. Ah, nao namwambia Salome unasemaje? Samahani, naweza kuzungumza na wewe? Okay, sema. Mambo yale yale ambayo angeyazungumza usiku mngepigana, akiyazungumza asubuhi kwa sababu umeshaamka, umepumzika, umerudi kwenye hali ya kawaida, mnazungumza na wala hata haleti ugomvi. Kwa hiyo ni vema kujua muda mzuri wa kudiscuss mambo ya familia ambayo hayatoleta ugomvi. Saba, jifunze mbinu za usuluhishi. Umeona? Unapokuwa una hasira, jifunze kujua mbinu za usuluhishi. Tambua kitu gani kinakufanya ukasirike, na kinapokukasirisha unafikiri ni nini kiwa kinatokea, ni nani anafaidika na hiyo hasira yako. Kwa hiyo lazima kujua mbinu za usuluhishi ili uweze kutatua migogoro ambayo inasababishwa na hasira. Na hii hasa ukiwa kama kiongozi, wewe ndio uko pale juu unategemewa. Ukiwa na mihasira utaharibu sana mifumo yako ya uongozi na mambo yatakwenda vibaya kabisa. Nane, kupuuza. Kupuuza. Kuna watu wanafanya tukasirike. Kuna watu wanatuchokonoa tukasirike mara kwa mara. Hii ni kwa sababu kuna watu hawapendi kuona jinsi tunavyofanya mambo yetu vizuri. Kuna watu hawapendi kuona familia zetu zinaenda vizuri. Kwa hiyo wanatuletea tu makwazo na vimaneno maneno ambavyo unakuta wakati mwingine havina maana. Unakuta unatumiwa meseji za ugombanishi, unaletewa habari za uchonganishi, ili mradi tu ukasirike. Na ukishakasirika inakufanya wewe ushinde kuwa sawa kisaikolojia, kihisia, na hivyo unakuta unaharibu mahusiano yako na watu wako wa karibu, unaharibu mahusiano yako na watu wa familia yako. Kwa hiyo ni vizuri kupuuza mambo. Ni vizuri sana kupuuza mambo, na hii itakusaidia wakati mwingine kuwa huru. Tisa, tafuta njia mbadala. Tafuta njia mbadala. Karibu kila tatizo lina njia mbadala yake. Shida ipo kwenye kuitambua njia yenyewe. Kwa mfano, kama unakuwa ukitumia pombe na matokeo ya pombe unaishia kugombana na watu, basi tafuta mbadala wa pombe, sababu wewe pombe huziwezi. Ndiyo, kama ukiamka asubuhi kwa kuchelewa, unaona unafika kazini umekasirika kwa sababu ulikaa kwenye foleni muda mrefu, tafuta mbadala, amka mapema. Amka mapema. Hii itakusaidia wewe kuondokana na tatizo la hasira. 10 na mwisho, zungumza na wanasaikolojia. Kabla ya kwenda kwenye maombi, na kushauri sana ndugu yangu wewe unaonisikiliza, unaona, kwanza na psychologist, waeleze shida yako ili upate utatuzi. Wakati mwingine tunakimbilia kwenda kwenye maombi kwamba nina pepo la hasira, na pepo la hasira, hilo ndio linatawala maisha yangu, ndio maana kila mtu nagombana naye, kila mwanaume nakutana naye nagombana naye, mchungaji niombe. No, unahitaji ushauri ambao utakusaidia wewe kugundua hasa tatizo lako la hasira linasababishwa na nini. Katika zile sababu tano ulizozitaja kule juu, sababu ya wewe kuwa mtu mwenye hasira ni nini? Ukishagundua chanzo chimbuko la hasira yako, ni rahisi kwenda kuziba. Kwa mfano, kama ukigundua bomba linalovuja maji au koki iliyofunguliwa, unaenda kuifunga koki na maji hayaendelei kumwagika. Kwa hiyo ndio inakuwa hivyo. Tambua kabisa ni sababu gani inayokupelekea wewe kwenda kwenye hasira. Lakini huu ni ushauri utakaopata kutoka kwa psychologist baada ya kuwa amekuhoji na wewe umekuwa huru, umejieleza, amechambua na mwisho wewe mwenyewe unajigundua kwamba tatizo langu ni hili, na kutokea hapa naweza kupata suluhisho ambao utanisaidia mimi kufurahia maisha na kuyaona maisha katika uhalisia wake. Sasa baada ya kutoa njia hizi, Wewe umejifunza nini? Ni vyema ukashare na mimi. Bye. Ciao.